الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na suala ya sita katika babu tahara. Asema ma huwa al-istinja? Ma huwa al-istinja? Ni nini maana ya istinja? Al-istinja'u huwa tathiru as-sabilaini bilma. Kwa vile ni sehemu muhimu sana katika tahara, wakati ukienda haja, aidha iwe ni haja ndogo ama ni haja kubwa, ni kuhakikisha umetahirisha ama umesafisha njia mbili kwa maji. Na hizi njia mbili zinajulikana ni mbele na nyuma, ama tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Kauli nyingine anasema huwa izalatul kharij min as-sabilaini alqubulu au ad-dubur, ni kuondoa kile kilichotoka katika hizo njia mbili, mbele na nyuma, ambaye ni tupu ya mbele na nyuma, mwanaume na mwanamke. Sasa namna ya kufanya istinja ama namna ya kutahirisha na kusafisha, yaghsilu almuslimu mawdhi'u an-najasa bilma'i hatta tazula athar albauli au algha'it. Ataosha Muislamu, kwa sababu yule asiyekuwa Muislamu haoshi, na akifanya bidii labda atatumia karatasi ama vitu vingine, lakini si kwa maana ya kusafisha, maana ya kutahirisha. Siku hizi hata wanakosolewa hawa ahlul kufri wakati wakishindana na Waislamu, watu wengine wasema kwanza mtoe ile mavi kwenye sehemu yenu ya siri, yenyewe mnanuka. Kisha Allah tabaraka wa taala amewataja hawa ahlul kufri wako na sampuli mbili ya najis, almaanawiya walhisiya. Ni makafiri wa kiroho, yani ukafiri wao ni wa kiroho, ni wachafu wa kiroho, wa fi nafsi alwaqti ni wachafu wa kimwili. Lakini bifadlillah, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu, kwa neema yake, sisi tuna asili ya kuwa wasafi. Tena usafi wetu yani ni usafi wa kihakika. Ndio tukawa katika sheria ama katika fiqh, bila kufanya hivyo wewe huwezi kuwa Muislamu kamili, wala huwezi kusali, sababu kusali ni lazima, sio? Allah asema kuwa sala ni faradhi mtu kutekeleza kwa wakati. Ikifika ile time lazima uende ukasali, na huwezi kusali ilhali kuwa hujafanya hiyo tahara, hujaosha hiyo sehemu mbili na kisha ukaenda kutawadha. Ma huwa alistijmar? Kinachofungamana na istinja ni kwa mfano ukikosa maji, kwa sababu huku kusafisha na kuosha na kutahirisha unatumia maji. Sisi tunatumia maji, lakini option ya pili ikikosekana maji ni istijmar. Na istijmar ni tandhifu mahallul bauli, kusafisha kabisa, kunadhifisha mahali ambayo imetoka mkojo au ghaiti, ama imetoka choo kubwa, bil hijarati, kwa mawe, awil mindili, ama kwa tishu.
Wa nahwihi, maana kinachofanana, mfano wake. Sasa kinachofanana ni mfano karatasi, alqumash, hata kitambara, almanadil almuballala. Siku hizi kuna zile zinaitwa wipes, unajua kuna yani tishu ambayo iko na imetengenezwa iko na maji, la sima kina mama wanawasafisha na watoto, hata watumii maji, wanatumia hiyo ikibidi. Sasa yani utaweza kuwatumia, lakini ni sharti pia iwe ni tahir, si ikawa ni najis. Na kullu shay'in yuzilu najasa wala yadhuru, kitu chochote ambacho kwamba kinaweza kuleta hiyo usafi, kusafisha na kufanya hiyo tahara na haitokudhuru, yote inaweza ikafanya nini, ikatumika ikiwa imehitajika, lakini asli ni nini? Ni maji. Illa ar-rawtha wal-idham, yote hiyo inaweza ikatumika, mawe, tishu, karatasi, kitambara, hiyo almanadil almuballala at-tahira, hizo wipes ambazo iko na maji na vitu vingine, lakini vitu viwili haviruhusiwi. Arrauth ni choo ya wanyama, walidhama na mifupa. Hiyo amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama lahu hurmatun, kitu chochote ambacho kina hishma yake ama kina umuhimu wake, mfano kataami, chakula, uende ukatambe ama utumie chakula. Chakula ni kitu ambacho kwamba kimekusudiwa mtu kula, sio kwa mwili wake, lakini uende ukatumie kwa tahara ama kwa usafi, hairuhusiwi. Au ma fihi dhikrullahi, au kile ambacho kwamba iko na utajo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu karatasi ambayo imeandikwa aya ya Qur'an ama hata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, uingie naye chooni uende ukasafisha. Wacha kujisafisha nao, bali haifai kuingia na kitu ambacho ina utajo wa Mwenyezi Mungu. Usiingie na mashaf chooni wala kitu ambacho kimeandikwa maneno ya Allah kwa njia yoyote. Weka nje, kama ukiwa umebeba toa, ufanye nini? Uweke nje, kwa sababu hiyo ni makosa kubwa kama Muislamu. Tahaddath biikhtisarin an adabi qada'i alhaja, zungumzia kwa ufupi sana nidhamu na taratibu ya kwenda kufanya haja. Yustahabbu liman arada dukhul alkhala'i an yaqula bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Ni sunna kwa yule ambaye anataka kufanya haja, wakati akiingia chooni kutanguliza jina la Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillah na kujikinga na mashaitani wa kiume na wa kike. Allahumma, e Mola, inni a'udhu bika, najikinga kwako, minal khubuthi, mashaitani ambao ni wa kiume, wal khaba'ith, na wale wa kike. Tumesema nafikiri katika kueleza kwetu huku, hapo ni makao ya shaitani, na hasa ukitoa nguo ndio shetani ndio anakuangalia kabisa na anakucheka. Kwa hivyo kama hutokuwa na nidhamu na taratibu, adabu ni ile khuluqul hasan, tabia nzuri. Na Muislamu katika kila jambo anahitaji kuwa na adab, adabu taami, adabu dukhulul khalai, adabu naumi. Wakati ukilala uwe na adabu na nidhamu. Na moja katika nidhamu ya kwanza kabisa, ukiingia chooni usimsahau Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu kabla hujaingia. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wa idha kharaja, na wakati anapotoka, qala, aseme ghufranak, Yani uombe msamaha ya Allah tabaraka wa taala. Kuna hadithi nyingine ya pili ambapo mtu anatakikana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile haja yenyewe kupata choo si jambo rahisi, eh? Kwa hiyo wiki nzima, siku tatu, siku nne mimi sipati choo. Sasa hiyo choo isipotoka tena unasukuma kwa nguvu, sio? Ni Mungu aitoe ile, eh? Wengine wanaita hii beitur raha. Pale chooni ni mahali pa kujipumzisha, kustarehe. Alhamdulillah alladhi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Namshukuru Mwenyezi Mungu aloniondolea mimi udhia. Kwa chooni kuna kazi, kila mmoja anajua. Kuna watu wengine hawatoki haraka, unajua, sijui huwa asikia raha kukaa hapo, unaweza ukasimama muda mrefu hatoki. Kwa hivyo usisahau kumshukuru Allah, anni al-adha wa afani, aliyeniondolea mimi udhia na kisha akanipa afueni. Na pia kusema ghufranaka, msamaha wako ya Rabbi, nakushukuru. Kisha baada ya hapo naomba unisamehe. Hiyo ndiyo sasa adab na nidhamu ambao Muislamu asiyekuwa Muislamu, umeona wanasimama kwa kukojoa, hata wakifanya haja kubwa sijui huwa wanafanya nini. Choo ya ahlul kufri, hawa wasiokuwa Waislamu, choo yao inanuka. Mpaka mwingine anasema choo ya Waislamu wala hata unaweza kuishi, unaweza kukaa ndani. Hiyo ni fadlu min Allah, ni fadla ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyetupa. Na kwa hivyo usikose adabu. Wa yuqaddimu rijluhu al-yusra, na anapoingia anaingia na dua na anatanguliza mguu wa kushoto fi dukhuli, wakati wa kuingia, walyumna fi lkhuruji, na kulia wakati wa kutoka. Unaingia na mguu wa kushoto na wakati wa kutoka unatoka na mguu wa kulia. Kuna ile ghaflatu salihin, tunaghafilika, tunasahau, sikukusudia, akhi, nimesahau siku mara ngapi ama siku ngapi ama muda gani, wewe kila siku sahau tu, basi utaitwa ghafil. Tanguliza mguu, zoea zoea. Na mwingine ajitokeza sema mpaka mumzoee mtu fulani. Sasa tuzoee kufanya nini? Kutanguliza mguu wa kushoto, ama tufanye exercise, sababu kama swala inahitaji practical. Nataka kufundisha swala haitoshi tu iwe ni theory usome tu, inataka iwe ni practical, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuongoza mtu akamwambia salli fa innaka lam tusalli, nenda karudi tena ufanye nini, mpaka mwisho akamuonyesha. Sasa kwenda chooni pia tuonyeshane, sio tufanye practical. Tunaanza kufika pale, sote tunasoma ile dua, tunatanguliza mguu wa kushoto, kisha tukitoka tutoke, hatuingii sote pale. Almuhim la tansa, usiwe ni mwenye kughafilika. Wa in kana fi sahra, ikiwa mtu yuko huko msituni au awe yuko mashambani, abada wastatara, atakana aende mbali na watu na pia ajisitiri, ajifiche, asikojoe mbele ya watu na asifanye haja mbele ya watu. Jambo la kuonyesha kuwa Uislamu ni uzuri na ni raha. Huwezi kumwona Muislamu akitoa nguo yake mbele ya, lakini wengine hata mfano ukiwa uko kwenye safari, gari imesimama mahali basi na ni msitu, si mahali pa kufanya haja, Muislamu anaenda mbali kweli kweli, lakini wale wengine mshaona mimi anakojoa pale pale kwenye gari, yani basi badala ya kuelekea huko msituni anaelekea upande wa gari. Yote haya ni mambo ambayo yataka mazingatio, kisha umshukuru pale pale, umshukuru Allah tabaraka wa taala. Na hivyo amefanya Mtume sallallahu kana nabii sallallahu alayhi wasallam yabtaidu hatta la yarahu ahad, Akiwa anafanya haja, Mtume rehma na amani iwe juu yake alikuwa anaenda mbali, hata la yarahu ahad, kuna anayemwona. Wewe nenda tu mpaka uwe umefika mahali sasa hakuna anayekuona. Lakini chunga pia, kama ni msitu na ni usiku, usije ukavamiwa na wanyama, ukiwa na hadhari yako, lakini usikojoe mbele ya watu, wala usitoe nguo mbele ya watu, kwa sababu hii ni fi'li ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yajibu ala almuslim an yastatira, ni wajib, si sunna hata, ni wajib kwa Muislamu ajifiche, ajistiri, wayastura auratahu, na afiche aura yake, wala yani yakshifuha amama nnas, asifungue mbele ya watu, lianna alislam amara alhaya walhayau min aliman. Uislamu imeamrisha kuwa na haya, na haya ni sehemu kubwa, ni nusu ya imani. Wala yabulu fi thaqbin, na mtu asikojoe kwa shimo. Usifanye haja kwa, kuna ile shimo special iliyotengenezwa ya chooni, lakini umeona shimo hapo kwenye sahara, kwenye msitu, ilhali kuna wanyama wanaishi pale. Kwanza, sababu ya kwanza waweza kudhurika, mkojolea yule mnyama mbaya tena hatari, aweza kufanya nini? Akakudhuru. La sivyo pia haifai, si adab, si heshima mtu kwenda kukojoa kwenye shimo. Kila shimo ukiona wewe elekeza tu. Wala tariqin, wala njiani, wala dhillin nafi', wala kivuli ambacho inawafaa watu. Wala tahta shajaratin muthmira, wala mtu asikojoe chini ya mti wenye matunda. Wala yastaqbilu alqibla, asielekee upande wa qibla. Wala yastadbiruha, na pia asiipe mgongo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msielekee wala msionyeshe migongo yenu. Na hii ni wakati mtu anapofanya haja, yani kwenye msitu ama mahali ambao iko wazi. Ama choo, ulama wamehtilafiana. Baadhi ulama wasema hii adab pia itaenda direct kwa hizi choo zetu za kizungu, ama wanaita ni choo za Kiarabu, sijui za Kiafrika iko wapi? Kwa sababu hii tayari imefanya nini? Imefungwa. Baadhi ulama wasema hiyo adab itakuwa hata wakati wa kutengeneza hizo choo isitengenezwe wakati wewe unafanya haja unaelekea kibla, kwa sababu kibla iko na nini? Taadhima na tashrif, iko na sharaf na adhama. Ndio wakati tunapotekeleza ibada kubwa ya kusali ndiko tunakoelekea. Hata ni vizuri, ni sunna ukifika haram, kwa vile kitu cha kwanza utakachofanya ni tawafu, useme Allahumma zid hadha albayt ta'dhiman wa tashrifa, ya Rabbi iongezee hii Alkaaba ukubwa na sharaf. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameipa nini? Ta'dhim na sharaf mpaka siku ya mwisho. Fikiri kwa ajili ya wakati nimebakisha kidogo katika hizi adab, tutakomea hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yardah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.